Mpenzi mtazamaji, nipo katika mji wa kujidai, mji wa madamshi damshi, niko Mbalizi, eneo la Garincha. Garincha ni mtu mmoja sana maarufu ambaye anahusika na mambo mengi sana, lakini nipo na wapenzi wa kandanda kama tulivyokuambia kwamba Mbalizi kuna wapenzi wengi wa mpira. Habari yako?
Fresh kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Dar es Salaam Yanga Africans, timu ya wananchi.
Umejiandaaje kuelekea mechi ya kesho?
Eh bwana, mimi nimejiandaa vya kutosha sana. Kwanza nashangaa hata mashabiki wa Simba kesho wanaenda kuangalia mechi.
Sio utopolo huyu.
Kesho wasiende tu kwa sababu hii mechi imeshaisha.
Sio utopolo.
Ninachoomba kesho inavyofika muda ule wa kuangalia mechi, nilikuwa naomba kabisa wanavyoingia mashabiki uwanjani pap warudishe mageti fasta, kwa sababu Simba lazima tu atatukimbia. Ili swala naomba lifike kwa TFF mapema na maskari naomba wawepo.
Mpenzi mtazamaji, hili swala anawaomba TFF, anadai kwamba mnyama akiingia uwanjani wafunge mageti.
Sasa wewe askari wa nini?
Hakuna shabiki wa Simba hapa?
Hawapo.
Mashabiki tupo wengi sana, tupo wengi.
Okay, unalizungumziaje hili la kwamba eti mkiingia uwanjani wafunge mageti, kwamba mna tabia ya kuchomoka?
Aliyemkimbia mwenzake nani? Yanga ndo amemkimbia Simba. Kwa sababu, subiri kwanza ndugu yangu, mbona una haraka? Kwa sababu TFF walitoa tahadhari kwamba mechi imeahirishwa, muje muda wa saa 1 baada ya saa 11.
Wewe tulia. Kwanza anateteleka kuongea.
Yanga, subiri kwanza, Yanga hamkuja.
Umemwona anavyoteteleka?
Sasa mbona umeongea hapo mna loko kunanilia?
Sawa, sasa cha kufanya nachowaomba, kwa sababu saa hizi najua TFF kuna tatizo kidogo la rais wa TFF,
Umemwona anayeteteleka?
Hii ni mama ya Yanga hii.
kuna uchaguzi ambao upo kwenye TFF. Najua rais wa TFF sidhani kama atakuwepo uwanjani, ila kesho naomba mechi wangeisogeza mbele kidogo. Kwa sababu gani? Ule muda wa saa 11 Yanga alikimbia. Naomba tumsogezee ule muda wa saa 1 kabisa, ili tumpige vizuri ashindwe kwa kwenda. Na naomba
Yaani sikia nikwambie kitu kimoja blaza. Yanga saizi tumejipanga vya kutosha. Waje saa 9, waje saa 10, waje saa 11, hata saa 9 usiku. Show inapigwa. Saidia Simba zote zameshamaliza mechi.
Utopolo.
Mechi imeshaisha kabisa.
shabiki, ongea ongea huko.
Utopolo.
Mechi imeshaisha kabisa.
Imeisha, umecheza saa ngapi?
Mechi imeshaisha hata sasa hivi tuende tuingie.
Umecheza saa ngapi wewe mama wewe?
Kesho muda wowote tunapiga mechi.
Kwanza nyinyi mashabiki wa Yanga nyinyi mimama.
Mechi muda wowote inaisha.
Njoo uongee huku, mbona unaongea mbali?
Kesho mnakufa.
Unajua sikia nikwambie kitu kimoja blaza. Kuna wachezaji na vichezaji. Sawa. Sasa wewe unaenda kuniwekea Onyango yule? Haujui kama mechi imeshaisha kwa Tuisila Kisinda hapo? Kisinda anapomtingisha Onyango mechi
Ah,
Anasema
imeisha.
nakusalimia.
Onyango ni babu. Mechi iliyopita alimfunga nani? Naomba nijibu.
Onyango ni mama. Kwa sababu siku zile sikia
Alikufunga nani?
Tunatangazia ubingwa kwao hawa.
nikujibu.
Eh?
Huwezi kutangazia ubingwa kwangu mimi.
Na kesho mimi naomba unipigie makofi unapotangaza ubingwa.
Mimi siwezi nikakupigia wewe makofi, ila wewe utanipigia mimi makofi.
Sawa sawa.
Kwa nini Yanga amenifunga?
Nitakupigia makofi kwa lipi? Kwa lipi?
Na mimi lazima nikufunge.
Mpenzi mtazamaji, nipo katikati ya mashabiki ambao wanabishana
Lazima nikufunge.
Hii shabiki la utopolo matatizo hii.
kwamba nani mama, nani mama, nani mama. Lakini mimi najua hiyo kesho ndipo tutakapojua zipi mbichi, zipi zimeiva. Kikubwa ninachokuambia mwanambalizi, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, tunapatikana kwa jina la Mbalizi TV. Instagram tunapatikana kwa jina la Mbalizi TV. Pia YouTube channel yetu tunapatikana kwa jina la Mbalizi TV. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Yanga ndio kujipa moyo. Tunapiga kesho.
Vijana wa Mbalizi wana msemo wao, wanakuambia komari ya ndege amenye junabo, yaani maana yake wewe piga tu, anajua mama yake.
Tutamnunulia ile Pepsi, tutamnunulia Pepsi.
Endelea kupata habari za michezo katika channel yetu ya Mbalizi TV. Asante.